Meneja wa habari ndani ya kikosi cha Simba Sports Club awatoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club, awatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo kuelekea katika mchezo huo azimu dhidi ya Club Sfaxien, akieleza kwamba wanatakiwa wajiamini na waiombee klabu yao popote pale ilipo, wahakikishe klabu inapata matokeo mazuri, klabu inapata matokeo mazuri ili kujiweka sawa zaidi. Na Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano ya klabu hii ameeleza kwamba wachezaji wako fiti, all players are fit 100% and they are ready to fight for the team, they are ready to fight for the team and no doubt wataonyesha kile ambacho wamejiandaa nacho. Coach Fadlu Davids amewaandaa wachezaji katika namna nzuri sana, kila kitu kinakwenda vizuri. Wachezaji spirit yao ya kupigania pointi itakwenda kuwa hali ya juu, performance yao itakwenda kuwa ni exceptional, na wanachokihitaji ni kuhakikisha timu inafanya vizuri and what is needed ni kwamba ni kuhakikisha anapata point tatu muhimu. No, amezungumzia pia maandalizi ya baadhi ya wachezaji nyota Elie Mpanzu katika kikosi hicho cha kwanza katika nafasi ya kwanza. Amezungumzia pia juu ya mchezaji of course Jean Charles Ahoua, lakini pia Deborah Fernandez ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuanza katika mchezo wa leo, na ni battle kweli kweli, inakwenda kuwa battle within of course 90 minutes and there is just what they just want is Simba Sports Club to go back home with 3 points. Only that. What they just want there is to make sure that Simba Sports Club turn at home with 3 points. No doubt that is their primary and the main purpose waliokuwa nayo Simba, na ni kitu ambacho ni possible kwa sababu amekwisha fanya hivyo.